Naam, habari, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Mikasa na leo ni siku nyingine pia katika kipindi chetu bora na pendwa cha Mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Nimesafiri leo mpaka Mkuranga, sehemu panaitwa Kiparang'anda. Nimekutana na brother hapa ambaye yeye ana story tofauti kidogo. Huyu jamaa yeye ana mambo mengi tofauti tofauti ambayo tuko naye hapa ambapo atatuelezea kwa upana zaidi kwamba yote ambayo ameyapitia kuanzia alivyozaliwa mpaka alipofika sasa hivi na ishu ambazo anazifanya, vitu ambavyo vitaenda kukufungua kwa namna moja ama nyingine na kukujuza vitu vingi ambavyo ulikuwa hauvifahamu. Kwa hiyo niko naye hapa na ninazungumza naye. Habari yako mzee?
Safi, mambo vipi?
Safi, kwema kabisa.
Ah, kwema kabisa.
Habari za hapa?
Da, freshi kabisa.
Vipi mvua?
Da, mvua bwana inapiga sana huku. Piga sana mvua mpaka lakini ndo neema.
Sawa sawa. Kabla kwanza kabla hatujaanza hapa, labda ujifahamishe kwa majina, unafahamika kama nani na vitu kama hivyo.
Mimi naitwa Salumu Abdalla Mswagala, ni mzaliwa wa Kiparang'anda, mwenyeji kabisa, yani ni mzaliwa kabisa wa hapa.
Mwenyeji kabisa hapa. Sawa, ulinielezea kidogo kabla hatujaanza kufanya kipindi kwamba historia yako, yani jinsi tu ulivyozaliwa zaliwa si kawaida, yani sio kama ambavyo inavyokuwa katika binadamu wengine inavyokuwa kawaida kawaida. Sasa kwa faida ya yule ambaye anatutazama hapa, labda ungeanza kutuelezea sasa taratibu kabisa, yani step by step kwamba ilikuwaje mpaka ukazaliwa, historia yako kwa ujumla yani.
Aha. Mimi bwana, kwenye maisha mzee wangu ni mtu wa nani huku Iringa kiasili, yani maana yake yule mzee wangu mimi ni Muhehe.
Kiasili. Okay.
Kwa hiyo maana yake alitoka huko akaja huko kutafuta maisha. Baada ya kufika huko kutafuta maisha, ila yule mzee wangu alikuwa kashakuwa mtu mzima, lakini alikuwa mtoto hajabahatika kupata. Kwa hiyo alikaa, ila alikuwa ni mtu manake ana, yani mtu wa mizimu. Yani mizimu, yani kizungumzia mizimu, yani mtu wa, yani wa asili, lakini alikuwa ni mganga mtaalamu.
Okay.
Ehe, alikuwa ni mganga wa kienyeji, wenyewe wanasemaga witch doctor wa Kiswahili. Ule mzee wangu alipokuja huku akaishi, akakaa, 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 lakini alikuwa na shida sana watoto. Kwa hiyo baada ya kukaa mizimu sasa, sababu alizamia sana kwenye mizimu, naye alikuwa alilisi kwa baba yake, kwa maana yake ilikuwa huwa analisiana. Kwa hiyo mzee wangu akakaa, akaja akaona watoto ana, basi mizimu
Lakini mke alikuwa naye.
mke alikuwa naye.
Okay.
Mke alikuwa naye, maana yake ni mama yetu sisi au mamangu mimi.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya kukaa kaa naye, kwa hiyo mizimu akampa maelekezo, kuna vitu avifanye. Kwa hiyo vitu akavifanya, maana yake akachukua mikoba, kaomba mikoba, akatambika. Baada ya kutambika pale kila kitu, ndio lukaja mamangu akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito mamangu kazali nguvu ya mikoba, yani nguvu ya mikoba.
Kupitia nguvu ya mikoba,
Kwa maana yake yule pale, yani majini naona ndo alimbana yule mzee. Sababu yule mzee maana yake alikuwa ni mtu mmoja hatari sana, ni kuhusu mazingira ya mikoba mikoba. Yani maana yake mtu mmoja, yani maana yake alikuwa na majini hatari. Kwa maana yake ile mikoba maana yake alivyoiomba kweli mamangu akapata ujauzito, akazaliwa kakaangu, lakini bahati mbaya Mungu akamchukua. Kwa kuzaliwa kakaangu Mungu akamchukua. Kwa maana yake alivyozaliwa kakaangu nikaja nikazaliwa na mimi, lakini sisi maana yake tulikuwa kama mapacha. Yani maana yake jinsi tulivyokuwa tuna, yani mimi mdogo sana. Yani ni mdogo sana. Yani umri, yani kama nitamwambia mtu maana yake mwaka nilozaliwa anaweza akakataa.
kwa na jinsi ulivyo,
Na jinsi nilivyo, labda mtu aingia akiangalia mwili huu anaona lakini ni mtoto sana. Lakini kutokana alivyoomba kwenye mikoba, kwa hiyo yani tulivyozaliwa kiufupi maana yake tulikuwa tumekuwa ni kama tunapulizwa. Kama tunapulizwa.
yaani mnakuwa kwa haraka tofauti na makuzi ya binadamu wa kawaida.
Yani kwa tofauti kabisa. Kwa hiyo maana yake hata katika hichi kijiji, yani na hapa tunapoishi, maana yake kila mtu maana yake historia yangu mimi kwamba ananijua na mpaka sasa hivi, yani maana yake ananiita mimi mtoto wa mizimu. Umeona? Kwa hiyo tukaendaenda pale, blaza yangu akaja akafariki. Fariki blaza yangu nikabakia mimi, nikawa nipo na mzee wangu.
Tubaki hapa kwenye kupulizwa kwanza. Ndio sio kitu cha kawaida. Maanake labda unaweza ukawa na mwaka mmoja, lakini kimuonekano na mwili na jinsi ulivyo unaweza ukawa kama mtoto wa miaka 4 5.
Yani
Yaani uko kupulizwa kwa maana yake kwamba ulikuwa na umri mdogo labda miaka 5, lakini kwa muonekano unaonekana kama mtoto wa miaka 7 8.
yani ipo hivyo. Yani nilikuwa nilipofika miaka 7 Yani ndani ya miaka 7 pale nilikuwa labda saa nyingine, yani ukiambiwa kama mimi na miaka 20 unaweza kukubali, au ukiambiwa na miaka 15 unaweza kukubali.
Yaani mkubwa,
Mkubwa kabisa. Yani maana yake ibodi hapa imepungua sema kutokana ndo hivyo tu, lakini maana yake nilikuwa na mwili mkubwa sana.
giant, jitu kweli.
Yani jitu jitu kweli, sababu maana yake mpaka watu walikuwa wakiniona maana yake nilikuwa naitwa jina mimi maana yake Bonge. Umeona bwana, Bonge Bonge. Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kaenda ndani ya miaka 7 mzee wangu kwamba akanambia kwamba kwa sababu mzee wangu alikuwa mganga mkubwa, alafu vile vile alikuwa ni ngariba. Sasa ngariba sijui itaeleweka, sijui ngariba, yani ngariba yani maana yake mtu anaotaili watoto.
Gariba. Wanaotia sunna.
Wanatia suna watoto. Kwa hiyo yule mzee wangu ndani ya miaka 7 akanambia, sasa hapa wewe kijana wangu, mimi sio muda mrefu naweza nikafa, na wewe nimekuomba kutokana na mikoba, na mikoba hii maana yake hakuna mtu yote ataurithi zaidi ya wewe, na maana yake kwamba mimi mwenyewe nililisi kwa mzee wangu, na kawaida mikoba yetu sisi na mizimu yetu sisi nakwenda kwa kulisiana. Kwa hiyo wewe fanya unavyofanya, lakini mikoba utailisi. Na kwa mzee wangu maana yake umri ulikuwa ushaenda. Umeona? Kwa hiyo akanambia hapa hivi sasa nitachokifanya mimi kitu kimoja, nitakuchanja macho. Yani maana yake kuchanjia, wataalamu wanaita kuchanjia. Yani sisi huko tunaweza kuchanjia macho. Yani maana yake kuona kitu kibaya. Yani kama mimi maana yake si ndo nimechanjiwa macho. Cha cha cha. Kwa maana yake mimi yani maana yake ninakuwa na jicho la tatu la kuona. Yani ule sasa uwezo maana yake wa majini na uwezo wa mizimu. Kwa maana yake mimi nikichanjiwa macho, hata kama kapita mtu mchawi pale cha, naweza nikakwambia baza yule jamaa sio. Au yule jamaa na 1 2 3. Au jamaa anakuja huko ana kitu kakishika, lakini kile kitu sio kizuri, lakini wewe sasa huwezi kuona. Umeona? Kwa maana yake akanichanja ndani ya miaka 7, akanambia kwanza naanza kwanza kukufanyia hivi ili hata mtu mbaya uwe unamjua, kwa sababu mzee wangu alikuwa na vita. Manake alikuwa na vita na wachawi. Wachawi wote, manake kwamba mzee wangu alikuwa wamkubali. Kutokana na mzee wangu, kama wewe umekuja hapa labda sasa una matatizo, umeona, ushafika pale, labda saa nyingine wewe mtu kakuloga yule mtu, mzee wangu akishakufika pale hamna chochote kinachoendelea zaidi, maana yake akudili na wewe. Kama kuna jini umetupiwa mbaya na kunyonya, umeona bwana, na kukaba sehemu zote, maana anakukamata, anataka kukuua. Kwa mzee wangu anachokifanya pale kwamba yeye atapambana na yule jini amtoe. Akishakumtoa sasa yule alokufanyia wewe matukio kama yale pale, maana yake ni yake wewe ufe. Kwa maana yake anakuja anachukia. Kwa akishakuchukia sasa atakuadili na wewe, anaangalia huyu ni nani alomsaidia. Umeona? Kwa hiyo akiangalia alomsaidia, kumbe huyu ni mtu fulani, mzee fulani ndo alomsaidia. Kwa hiyo yule mtu mbaya sana anadili na yule mzee. Umeona? Kwa hiyo manake mzee wangu ndio ikawa kama hivyo. Kwa hiyo akaniambia manake mimi naishi kwa maisha nabifu sana na wachawi. Kwa hiyo manake wewe mwanangu, naweza mimi nikaja nikafariki usimjue mbaya wako. Kwa hiyo ngoja nikuchanje ili uwajue wabaya. Umeona bwana? Kwa hiyo ujue mwenyewe utakaa nao mbali vipi. Kwa hiyo akaja akanichanja, yani manake akanichanjia kweli, nikawa naona watu wabaya. Umeona bwana? Kwa hiyo mtu
Hiyo ya kuchanja macho, yani uwezo wake, mfano kabisa mimi nikachanjwa macho labda. Uwezo wa kuona mtu mbaya ni pale tu atakapopita mbele yangu, ama hata kama nikiwa labda niko hapa hivi alafu akapita mtu huko nyuma, najua kuna mtu mbaya amepita.
yani kama yani ile mtu mbaya atopita mbele au atopita nyuma.
Yani mfano si nimechanjwa macho, akapita mtu mchawi, maanake nitamjua yule ni mchawi. Mfano nimekaa huku kwa huko nje akapita mtu mchawi ambapo siwezi kumuona, inakufanya uweze kumuona hiyo dawa.
Yani manake ile mtu mchawi, manake kama mimi si nimekaa hivi, manake mtu mchawi akipita mbele yangu namuona, lakini kama atapita huku nyuma mtu mchawi, manake lile jicho la tatu manake sio kama macho labda saa nyingine haya ninaoangalia na mimi na wewe.
Mchawi tunaona tu mbele,
Yani manake lile jicho manake ni jicho linalozunguruka. Kwa hiyo manake yani linalozunguruka, kwa manake mimi naweza nikakaa hapa. Kwa hiyo kama kuna mtu mbaya anapita huku nyuma, yani manake ile jicho manake kwamba lina mnasa.
au kakaa ndani alafu nje akapita.
Au nikakaa ndani manake mtu anaopita nje manake mimi namuona direct kabisa kwamba yule ni mtu mbaya. Na nikiamua kutoka manake kama nikiamua kumzuia kwa pale asipite, hawezi kupita.
Okay.
Naweza nikamzuia hapo kwa yani kwa pale manake kwa mtu mbaya hapa apiti hawezi kupita. Kwa sababu kama mimi Messi Ngariba natairi watoto, au sio? Na kwa mazingira yetu sisi tofauti na hospitali. Manake mimi nawapa watoto suna kienyeji. Lakini pale unapowapa watoto suna kienyeji, watu wabaya manake kwamba wanakuwa wanataka kuwazuru wale watoto kwa ubaya ili waniharibie mimi. Waone kabisa kwamba na si kama watu wenginewe labda saa nyingine kwamba wanasema labda saa nyingine tumfanyie hivi tu labda, yani manake wanapowazuru wale watoto manake kuna vitu wanavipata faida kwa kupitia kwa wale Watoto.
Tutafika huko. Tuendelee pale ambapo sasa ukachanjwa macho ukiwa na miaka 7, kupewa uwezo wa kuona watu wabaya.
Ehe, yani manake pale nilivochanjwa macho na kweli watu wabaya nikawa nawaona. Kwa manake kama anapita mtu mbaya mimi namuona huyu mbaya. Umeona bwana, kama atakuja nyumbani kwangu namuona huyu mbaya. Umeona bwana, kutokana na mazingira ya kipindi hicho, yani tumeishi maisha magumu sana. Maisha magumu sana, yani maisha magumu sana. Unajua ule ugali wa muogo ule. Ugali wa muogo manake ule kuna ugali wa muogo, ile miogo yenyewe ile. Sasa alafu ile miogo ile unatwanga, kama leo unatwanga, ile miogo inakuwa ishatoka, inabakia mizizi. Ile mizizi tunadunda kwenye kinu, yani tunadunda kwenye kinu, inakuja inatoka unga, lakini unga wake unakuwa na mizizi mizizi. Kwa tunasonga ule, umeona bwana, sisi tunakuja tunakula kutokana na maisha magumu sana.
Yaani maisha magumu.
Yani maisha magumu, yani maisha magumu ndugu yangu, usione hapa. Yani manake mimi hata ile nguo ya kuvaa manake mimi nilikuwa naitafuta, lakini sasa hivi navaa hata jinzi. La, yani manake niko yani kama utakaa na mimi hivi waweza kusema hii huyu jamaa labda saa nyingine kichokola, lakini kutokana na maisha tu tuloishi, umeona? Kwa hiyo nikaishi maisha yale pale, mzee wangu akaja akasema mimi nitafariki. Ila nitapofariki kwamba kuwa na 1 2 3. Yani manake aliniachia usia kwamba mimi nitafariki, lakini manake akaja akanielewesha na jinsi manake ukishamuona mtu mbaya. Kwa hiyo akanifundisha mambo mengi sana, na vile vile mimi mwenyewe alivyonifundisha akaniambia kwamba mtu mbaya yupo hivi, kwa sababu mtu mbaya unapomuona mtu mbaya, yani mchawi, afadhali ukutane na simba. Lakini kama utakutana na mchawi manake kavalia nguo zake za kichawi, manake ndo anaenda kazini kuloga. Yaani ndugu yangu, afadhali ukutane na simba. Yaani ni anatisha, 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 anatisha. Yaani unaweza ukadondoka manake kwa pressure tu. Yaani kama utapata bahati ya kumuona. Kwa manake mimi vitu kama vile mimi nakutana navyo.
Anakuwa anaonekanaje mchawi akiwa amevaa yupo kikazi sasa?
Yani mchawi, yani manake si kama mimi hapa. Mchawi kavalia ni manake ipo kikazi, anaenda kuloga. Au sio bwana? Anakwenda kuloga, yani manake ndo anaenda kazini kuloga.
Amejizatiti, amejipanga.
Amejizatiti. Umeona bwana? Kama labda saa nyingine mimi natoka hapa sasa, mimi bwana mimi naenda sehemu, kuna sehemu mimi naenda kutibia, au kuna sehemu mimi naenda kutoa uchawi, kuna mtu kaekewa uchawi, naenda sehemu mimi naenda kutoa uchawi, manake pale nakuwa nishajipanga. Umeona? Sasa yule mchawi naye anajipanga kwamba mimi hapa nakwenda kuloga nyumba ya mtu fulani, lazima ndani nitaingia. Kwa maana yake anakuwa kashajizatiti. Kwa maana yake sasa mtu kama wewe huwezi kumuona mchawi. Labda saa nyingine mimi naweza yeye akawa anaenda kazini kuloga, mimi labda saa nyingine nikawa naenda manake kwenye shughuli zangu, labda saa nyingine kwenda kumshughulikia mtu au nakwenda kutaili. Umeona? Yaani naweza nikakutana naye njiani pap, yule mchawi mimi namuona kutokana na macho yangu, sio macho ya kulia ugali. Kwa yale macho manake jicho la tatu nililochanjiwa, naweza nikamuona yule mchawi. Kwa pale pale nachukua sembe yangu, kwa sababu kuna sembe za wachawi kumdhalilisha mchawi.
Sio sembe hii ya kupikia ugali.
Sio sembe ya kupikia ugali, yani manake sembe ni miti.
Okay.
Yani kuna miti, yani manake ni miti kabisa, una dawa kabisa, miti shamba.
Dawa.
Kwa manake naitengeneza ile, manake ile pale nikisha kuitengeneza kuna mti kabisa najua mti wa kumkamata mchawi, mti huu manake wa kumstopisha mchawi, mti huu manake wa kumdondosha mchawi, yani manake vitu kama hivyo. Kwa manake nachukua sembe yangu, nikishakuchukua sembe yangu pale pale ninaponana naye. Umeona bwana? Au naweza nikachukua, kwa sababu ninapotembea natembea na ngao. Umeona, naweza nikachukua bakola yangu nikachapa manake kwenye njia hivi, kwa sababu njia si ndio hivi, mimi nikachapa hivi nikakizika, ni manake kukizika hivi. Kwa hiyo nikishakupiga pap kwa ule mchawi, kutokana na nguvu na ile ya ile fimbo manake, kwa sababu ile fimbo manake ni fimbo nilokabidhiwa na majini, nguvu ya ile fimbo yule mchawi kwa mdole pale njia anakuwa ione. Umeona? Kwa hiyo mchawi anakuwa njia ione, lakini mchawi anapoenda kuloga sio atoke tu kama hivi. Umeona bwana, anakuwa kuna vitu anavaa, yani ni muongozo wake. Mchawi yoyote anakonasa lazima manake kuna kitu anavaa. Kwa hiyo kile kitu anachovaa hapa manake kile ndo muongozo. Kwa hiyo kuna vitu kibao mule, kama tutavichambua sasa hivi tukafika mpaka kesho. Vile vitu manake jinsi anavotumia manake mpaka kina vinamlinda, lazima avae hapa.
Hivyo vitu ambavyo vinamlinda yeye. Vitaja hata viwili vitatu basi.
Wanaweza wakashuka hapa sasa hivi. Umeona? Kwa maana yake vile vitu, cha kwanza kabisa mchawi anaweza kaingia ndani, mchawi akaja akachukua ni nyayo yako, yani ile nyayo ya saa 11. Si umekanyaga hivi saa 11 unaweza ukatoka msalani, anachukua nyayo. Ile nyayo manake mchawi anakuwa ni muongozo wake mkubwa sana. Umeona? Mchawi anaweza kaingia ndani, wewe akakuta umelala, mezani kuna hela labda saa nyingine milioni, milioni 2, lakini hawezi kuichukua. Sasa akaja akakuchukua nywele hapa, nywele hapa, nywele hapa, nywele hapa, akaja akakuchukua hapa. Kwa maana yake vile vitu, yani vitu viwili hivyo kwanza.
Mchawi ndo anatumia manake muongozo wake, lakini kuna vitu vinginewe. Umeona bwana? Kuna vitu vinginewe kwa sababu mchawi manake anatumia kama hivi kuwaua watoto wachanga. Umeona bwana? Yani mchawi manake, yani mchawi yani kikubwa kabisa mchawi lazima kwanza mtoto mchanga ni amuue. Ndio maana unakuta labda saa nyingine yule mtu ana mimba. Ile mimba ile inaenda utakuta mtoto akizaliwa. Umeona bwana, mtoto kazaliwa siku ile ile mtoto kafa. Umeona bwana?
Changa bado.
Yani bado mchanga. Sasa watoto changa wachawi wanawatumia sana. Umeona bwana, ndio maana mchawi anakuwa sio mtu mzuri. Yaani kama mimi unavyoniona brother, mimi nina beef sana na wachawi. Na beef sana mimi na wachawi.
Wanakuchukia vibaya.
Yaani wananichukia wachawi, mimi wananichukia. Yaani sio kijijini hapa, sehemu nyingi tu wananichukia. Mimi nikienda Morogoro, umeona bwana, nikienda huku Mtwara, nikienda Arusha, nikienda Tabora, mimi wachawi mimi wananichukia. Na jinsi manake jinsi wanavyoniona, mimi wachawi nawaumbua na nawadhalilisha. Kwa sababu jinsi wanavyoniona, kwa sababu ukiniona kama mimi hivi labda saa nyingine, kwa sababu watu jui wanategemea kitu kimoja. Yaani manake ni mganga, labda saa nyingine wajue mganga kavaa mazima, mailizi nini. Sasa manake vile mashuka shuka.
Mashuka shuka ya ajabu.
Sasa ule sio uganga, zile mbwembwe. Unajua uganga kitu kimoja, yani uganga ni fani ya kichwa. Kwa manake kwanza yani ilizi au shuka nyekundu au yani vitambaa vyeusi, mapete sijui nini, yani manake huwezi kumtibu mgonjwa.
Mapete.
Hivi ile pete manake ina akili, inaweza kukwambia bwana chukua mti ule pale. Haina akili kwambia bwana chukua mti ule pale umtibu mtu. Umeona bwana? Au inaweza ipete ikatoka pale manake kaenda ikachimba dawa ikaja kumtibu mtu. Haiwezekani. Umeona bwana? Kwa hiyo mchawi manake muongozo wake ni vitu kama hivyo, lakini manake kuna vitu vingi tu ila muda tu hautoshi, lakini manake mchawi ni mtu mmoja mbaya sana. Kama utakutana na mchawi manake afadhali ukutane na simba. Umeona bwana? Kwa hiyo manake kaendaenda maisha yale pale, nikaja baadaye mzee alivyo, yani miaka 7. Yule mzee alipopata miaka 7, mwaka wa 8 wa 9, kama miaka 10, mimi nilipata miaka 10, yule mzee akafariki. Alipofariki sasa pale ndugu yangu ndo nikaanza sasa pale bifu na wachawi, kwa sababu mzee aliniambia yani mimi nitapokuja kufa kama hujakuwa makini, yani wewe huwezi kupata hata siku, yani hata siku tatu uchukue watakuua. Ni kweli pale mzee wangu alipokuja alipofariki, baada alipofariki mzee wangu tukamweka ndani. Baada ya kumweka ndani tukamhifadhi. Baada ya kumhifadhi usiku likaja kundi la wachawi kama watu 14 hivi. Kuja kama watu 14.
Hapo upo wewe na mama yako.
Hapo nipo mimi, mama yangu na baadhi ya ndugu, lakini mama yangu wala yani manake baadhi ya ndugu yale mazingira wakawa yani hawezi kuyaona. Kwa manake mimi ndo nilikuwa na uwezo wa kuyaona yale mazingira.
Kwa maana yake ule uwezo hata mama yako hakuwa nao.
Uwezo. Hawezi, hawezi. Umeona? Kweli tulivyomhifadhi kweli likaja kundi pale. Umeona? Lilivyokuja pale kundi